Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa East Drama? Bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update ambapo hii hapa inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi katika game ya Bongo Flava nchini Tanzania 255. Hapa si mwingine, leo tunamzungumzia Konde Boy ama Jeshi, yani Harmonize Rajab Abdul. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba bila kusahau ni kwamba bwana Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wameshafanya collab na wasanii wengi sana kutoka nje ya Tanzania, yani amefanya collab international akiwa ameshirikisha au kushirikishwa katika na wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania. Yani hapa nazungumzia wasanii hususani kutoka pande zile za magharibi mwa Afrika ambapo ndipo soko la muziki linavyosemekana kwamba limepanda zaidi na liko juu, na wenzetu kule pande za magharibi, hapa nazungumzia Ghana na Nigeria, ni kwamba wameshaanza kupasua miamba na kuelekea worldwide, ambapo wasanii wao sasa hivi ni kwamba wanatambulika nje ya Afrika mpaka Marekani na sehemu nyingine, ambapo hapa naweza nikatolea mfano kama vile wakina Burna Boy ni wasanii ambao sasa hivi wanafahamika vizuri kule Marekani, na kama unafahamu vizuri ni kwamba mwaka jana ni kwamba Burna Boy alipata nafasi ya kwenda kuperform katika moja kati ya matamasha makubwa sana Marekani, ambapo huwa inaoshirikisha wasanii wengi sana wakubwa kama wakina Migos na wengine kibao wakina Childish Gambino na wasanii wengine wakali kutoka pande zile za Marekani. Sasa bwana Burna Boy alikwenda kuperform pia katika tamasha hilo, ambapo sio kitu cha kitoto kusimama na watu kama hao wakina Migos na wengine kibao katika tamasha moja on the stage, yani jukwaa moja analoshuka msanii mkubwa kutoka Marekani, na pia vile vile ndio hilo wasanii wa Nigeria pia siku hizi wanafanya hivyo. Hapa nazungumzia Burna Boy aliperform katika tamasha linalofahamika kwa jina la Coachella. Ukigoogle Coachella nadhani utakuwa unapata details zote kuhusiana na ukubwa wa tamasha hilo kwa Marekani. Pia vile vile ukiachana na Burna Boy, sio msanii peke yake ambaye anafanya vizuri nje ya Afrika kwa kutoka pande zile za magharibi mwa Afrika ni Nigeria. Pia vile vile kuna msanii mwingine kama vile Wizkid na Davido, ambapo ukitazama watu kama hawa kule pande za Uingereza ni kwamba kuna hizi stage au kuna hizi arena ambazo yani kuna kumbi za burudani ambazo ni kubwa kiasi kwamba wasanii wengi sana uwaga wanapata aibu katika swala zima la kujaza kumbi hizo, lakini wasanii kama hawa kina Davido na Wizkid kutoka Nigeria ni wasanii ambao kwao wameshavunja rekodi ya kujaza kumbi hizo zaidi ya mara moja, ambapo sio kitu cha kawaida kule Uingereza. Ni kwamba bara la Ulaya kule bwana kuna ukumbi mmoja unaofahamika kwa jina la Oxygen Arena. Huo ni ukumbi mkubwa mno ambapo hapo bwana wanaojaza kumbi hiyo ni wakina Ed Sheeran pamoja na wakina Beyonce. Ndio wasanii ambao huaga wanakuaga na moto, yani wanakuaga na vibe kiasi fulani hivyo, wanakuaga na mashabiki, yani bonge moja la fan base kiasi kwamba ukumbi huo huaga unakuwa sold out, yani tiketi zote huaga zinauzwa zinakwisha. Lakini wasanii wengine huaga kidogo wanapata shida bwana, inakuta wanakuwa wanapata aibu kidogo, ni kwamba tiketi zinakuwa zinabaki kutokana na ukubwa wa ukumbi huo, watu wanakuwa hawajai. Lakini wasanii hao kutoka Nigeria bwana wanavunja rekodi na kuonyesha kabisa kwamba mziki wao sasa hivi uko juu kiasi fulani mpaka kumbi kama hizo kubwa, maeneo makubwa kama hayo ya kufanyia show, live show performance kama Oxygen Arena, ni kwamba zinakuwa sold out, yani watu wanajaa hata pa kutemea mate hakuna. So hicho ndo kitu ambacho nitaka nikuelezee tu kuhusiana na uwezo ambao upo na mziki jinsi gani ulivyo kwa upande wa magharibi mwa Afrika kule Nigeria na Ghana pia, ambapo Ghana pia kuna msanii mkubwa kama vile Sarkodie ambaye ndiye mwamba upande ule. Basi na hapa nazungumzia bana moja kwa moja Harmonize. Ukirudi katika main topic ni kwamba Harmonize ameshawahi kufanya kolabo nyingi sana na wasanii kutoka pande zile za magharibi mwa Afrika, kama vile ameshawahi kufanya kazi na jamaa fulani anayefahamika kwa jina la Korede Bello. Nadhani ile ngoma unaifahamu kabisa, alifanya na Korede Bello kutoka katika moja ya management kubwa sana kutoka pande zile za magharibi mwa Afrika. Hapo nazungumzia Nigeria, ni mmoja kati ya kundi kubwa sana au management kubwa sana ya muziki inayofahamika kwa jina la The Mavins, ambayo iko chini ya mkuu mzee mzima Don Jazzy, ambaye ndiye ambaye pia vile vile ameshawahi kuwa manage wasanii wengine kibao kama vile wakina Tiwa Savage na wasanii wengine kibao wakubwa kutoka pande zile za Nigeria. Pia vile vile Harmonize ameshawahi kufanya kazi na moja kati ya msanii mwingine mkubwa sana wa kike kutoka pande zile za Nigeria. Hapa namzungumzia mwanadada na ngoma ni kali sana na inafanya vizuri mpaka leo hii, ni bonge moja la club banger, ambaye huyu si mwingine anafahamika kwa jina la Yemi Alade. Yemi Alade bwana ameshawahi kufanya kazi na Konde Boy na ngoma ilikuwa ni hit song moja kali sana na haipitwi na wakati mpaka sasa hivi. Ukienda katika kumbi kubwa za starehe hapa Bongo lazima watadondosha ngoma ile ya Harmonize featuring Yemi Alade. Pia vile vile bwana Harmonize ameshawahi kufanya na kazi na wasanii wengi sana, nikisema nitaje wote tunaweza tusimalize, wakina Skales na wasanii wengine kibao, ambapo Skales bwana ni mmoja kati ya watu ambao ngoma yao ile ambao wamefanya na Harmonize imepata kushirikishwa katika moja kati ya maproducer wakubwa sana wa muziki wa Marekani katika remix yao ile, Skales pia na Harmonize ngoma ile ilikuwemo mule. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili ilisikika worldwide kupitia Harmonize kufanya collab na Skales kutoka Nigeria na ngoma ile kushirikishwa katika albamu ya mmoja kati ya maproducer wakubwa sana duniani kutoka Marekani, waliiweka ngoma ile pia katika albamu yao. Pia vile vile ameshawahi kufanya kazi na wakina Burna Boy ambao nimeshawahi kusema kabisa kwamba katika ile EP ya Harmonize ni kwamba alimshirikisha Burna Boy mule ndani akiwa na mnyama mkubwa kabisa pale kutoka mbuga ya Tandale, hapa namzungumzia Simba Chibudei Diamond Platnumz. Sasa bwana nataka kusema kwamba ni kwamba bwana Harmonize amegusia suala zima la kufanya kazi tena na msanii mwingine mkubwa kutoka pande hizo hizo za Nigeria, pande zile za magharibi mwa Afrika. Moja kati ya miamba niliyokutajia hapo, mmojawapo ana ngoma nyingine mpya kabisa na Harmonize. Huyo sio mwingine bwana, ni Wizkid Ayo ambaye alishawahi kuperform juzi tu hapa katika tamasha la Wasafi Festival. Ni kwamba alikuwepo pale kama mmoja kati ya watu ambao walikuwepo wakiperform, yani ile special appearance. Alidondosha bonge moja la performance Dar es Salaam Tanzania 255 katika jukwaa la Wasafi Festival 2019, ambapo nilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kufanyika katika jiji la Dar es Salaam. So ni kwamba bwana msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ni kwamba ametangaza kuachia kolabo nyingine wiki ijayo na msanii kutoka Nigeria anayefahamika kwa jina la Wizkid. Ni kwamba Harmonize ambaye wiki hii alikuwa nchini Australia kikazi kwenye tamasha la Afro East, na pia vile vile juzi tu alikuwepo katika tamasha la One Africa Music Festival kule Dubai, ambapo alipanda jukwaa moja pamoja na bosi wake wa zamani, yani CEO wa WCB Diamond Platnumz. Sasa pia vile vile ni kwamba huko Harmonize alivyokwenda Australia ni kwamba alikutana na star mwingine ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri na pia alikuwa kule kwa ajili ya kutumbuiza katika jukwaa hilo la Afrika, ambaye si mwingine bali ni Wizkid pamoja na Yemi Alade. Hii inakuwa ni kolabo nyingine kubwa sana kwa Harmonize kufanya na wasanii wengine na msanii mwingine kutoka Nigeria baada ya kufanya kolabo na wakina Yemi Alade, Burna Boy, Timaya, Skales na wengineo. Kwa hiyo hiyo ndo update ambayo nataka nikuletee ni kuhusiana na ule ukaribu ule ambao ulionekanaga wakati Harmonize na Wizkid kule Australia. Bwana, ngoma inakuja hivi karibuni, lakini sijajua kwamba kama itakuwepo katika hii ngoma ambayo alitangaza juzi Harmonize kwamba inaitwa Kushoto Kulia au itakuwa ni ngoma nyingine baada ya hiyo. Hapo ndo surprise tunaisubiria kutoka kwake Konde Boy. Na wish tu na nafahamu kabisa kwamba hawezi akaangusha mashabiki wake, kwa sababu sasa hivi Harmonize mwenyewe anasema kwamba anataka kufanya mabadiliko katika game ya Bongo Flava, anataka kufanya mapinduzi, yani revolution. So bwana, ukiwa kama mdau wa mziki, ukiwa kama shabiki na ukiwa kama mtu ambaye upo karibu na channel yetu, basi kama hujasubscribe bwana, hakikisha unabonyeza subscribe button hapo chini na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu bwana, kama una dig the vid, kama unaikubali video kama hizi ili kuonyesha support na tuko pamoja, bwana, tafadhali bwana bonyeza like na pia vile vile comment hapo, nitakuwa nikireplay kila comment nitakokuwa naiona. Bwana share, usisahau kusubscribe. Unaweza kunifollow pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram East Drama au Pablo Montana. So bwana, tutaonana katika video nyingine. Right now your boy is out.
Pablo Advertisers tunafanya matangazo, yani voice over ya aina zote. Wasiliana nasi kwa simu namba 0692426402. Wote mnakaribishwa.
Kwa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.